Ya corona. Chanjo hii imezinduliwa jana tarehe 3 mkoa wa Dodoma na mikoa mingine imezindua hii chanjo. Kwa sisi jana tulikuwa na kikao maalum cha usalama, cha ulinzi na usalama, kujua mambo yanayoendelea. Kwa hiyo leo ni siku rasmi. Nipende kuwafahamisha katika vituo vitatu katika wilaya yetu ya Mpwapwa ni vituo vitatu: hospitali ya wilaya ya Mpwapwa, Kibakwe na kituo cha afya kule Mtera. Makundi yaliyopewa kipaumbele kwa kipindi hichi ni sisi wataalamu wa afya, kwa sababu tuko kwenye eneo ambalo linahatarisha watu wenye umri zaidi nyingi tena tunaendelea kubomoka. Kundi la tatu ni wale wenye magonjwa sugu, kuna watu wana kisukari, BP, moyo, kuna watu ambao wana magonjwa ya pumu, kuna watu wenye kansa, kuna wengine wana TB, kuna wengine mpaka wana matatizo, kuna wengine haya makundi nayo kwa ujumla wake. Na wale ambao waliokuja kupata chanjo hii, baada ya chanjo tumesema wasipate kunywa pombe, kwa sababu mara nyingi dawa yote ukitumia kilevi huwa inaleta kupunguza nguvu. Na kwa kuwa chanjo hii ni mpya, tusitake watu wanywe kilevi, ikatokea jambo lolote lile litaweza kazua romance kuonyesha kwamba chanjo hii haina ufanisi mzuri. Ndio maana tunakataa mtu asitumie kileo ili pasiwe na sababu yoyote ile ya kuisingizia chanjo yetu kwamba sio salama. Na la pili, baada ya mtu kupata chanjo, tumesema bado watu wazidi kujikinga, endelee kwa sababu kama mtu ataendelea kujikinga kwa kuvaa barakoa, kunawa mikono na maji tiririka, akikuta na mtu mwenye maambukizi anaweza kumwambukiza, kwa sababu sio watu wote wamepata hii chanjo. Lakini laiti ingetokea kama wote wamechanjwa akakutana na waliochanjwa, pangekuwa mna shida. Lakini tuna hofu kubwa tunaweza tukaambukizwa na wale ambao tayari wana maambukizi ambao hawajachanjwa. Pia tunaendelea kusema hata baada ya kuchanjwa, tunapoendelea kwa elimu ya corona bado iendelee kutumika, kutolewa, tusijichanganye kwenye makundi ya watu wengi, tuendelee kunawa mikono na tuendelee kuvaa barakoa. Chanjo yetu ni salama na tunaendelea kuomba kwa makundi mengine yaliyobaki waendelee kupata chanjo hii.
Pia na alikuwa anashiriki uzinduzi wa chanjo ya kimkoa ambayo imefanyika siku ya jana. Wilaya, serikali inampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona tija ya kutuweka wananchi wake tuwe salama. Wengi wanasema mengi mtandaoni, lakini kuto kujua jambo nayo ina athari yake. Lakini mpaka sasa hivi na sisi tunaofuatilia mitandaoni, kuna nchi kadhaa ziko salama kwa sababu ya chanjo. Waliamua nchi nzima kuchanja chanjo na wamekuwa salama nchi nzima na hawavai barakoa. Lakini sasa na sisi kwa sababu mmoja anajua mtandao unasema nini, hataki kuchanjwa, yeye ndo anatuletea maambukizi. Midomo inaweza ikaisha kabisa. Kwa hiyo mimi bado naona kiongozi wetu Amiri Jeshi Mkuu ana lengo thabiti kabisa, na uthabiti huo tumeona yeye mwenyewe amejitoa kwa dhati kuchanjwa, na nadhani yeye yuko katika kundi lile maalum la watu 50 kwenda juu. Mkoa kama nilivyosema alizindua siku ya jana na watu wameanza kupata chanjo mkoa. Na mimi niwapongeze pia mratibu na kundi lako wote. Pia kwangu mimi, kwa hali ya sisi wana wa Mpwapwa, sikutegemea kama ningekuta watu wengi hivi sofa mpaka sasa hivi, ambao wenzetu hawa wako mstari wa mbele katika kila kitu. Yaani gonjwa lolote likitokea, wao lazima wawe salama. Wasipokuwa salama, sisi wengine tuko salama. Wapate chanjo hii ambayo imekuja kidogo kama 4000 KMDM1 ananiambia. Lakini wazee wanaozidi miaka 50, sisi tuna uwezo wa kusubiri subiri wa miaka
Yes. Jinsi ninavyotaka kwenda hapo. Ndio.
Kutokana na maelezo ya wataalamu, naona ni bora kuchanja kwa sababu kulikoni kusema kusikiza maneno ya mitandaoni, kwa sababu chanjo ni bora kuliko kitu kingine chochote. Kwanza ni kinga. Sijaona madhara yoyote kwa sababu toka nimechanjwa sijasikia chochote wala sijaona chochote. Maneno tu ya mitaani kwamba sijui ukichanjwa na kwa vipi vipi, kwa zombi, hamna kitu kama hicho. Watu wakachanjwa jitokeze kwa wingi, kwa sababu hali halisi inaonekana, watu wanakufa. Na tumeona nchi za wenzetu Ulaya, watu sasa hivi wanaingia mipirani wana confidence, yani wamekaa hawana wasiwasi kwa sababu wamechanja. Huwezi ukaingia kwenye mpira kama huko Uingereza au Ufaransa kama hujachanja au kwenye hoteli yote, lakini sisi hapa mtu anachanja kwa hiari, kwani usichanje?
Kama unaona chanjo labda ina madhara, wewe utakuwa ni wewe, lakini sisi tunaona wataalamu walichotueleza kinafaa. Mbona rais kachanja na ni mtu mkubwa, kiongozi wa nchi amechanja? Kwani hao ana familia? Kutokana na kauli zake rais alizoongea kwamba ana familia na watoto na vijukuu, ana nini wanamtegemea, kwa nini ahatarishe maisha yake? Sisi raia namba moja.